Tunaenda kwa Yesu leo. Oh, mimi na nyumba yangu tunaenda kwa Yesu leo. Oh, mimi na nyumba yangu tunaenda kwa Yesu leo. Oh, mimi na nyumba yangu tunaenda kwa Yesu leo. Twende namna hiyo. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Wapi vigelegele kwa Yesu? Twende tena chini. Namna hiyo. Haleluya. Sasa kuna kama wewe. Weka kitambaa chako juu namna hii. Weka juu namna hii. Nione kila mmoja ameshika kitambaa juu namna hii. Twende. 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 Wapi vigelegele kwa Yesu? Twende juu namna hii. Hey.
Mtakatifu, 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 mwambie sujudu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe, mtakatifu, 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 mfalme wa wafalme, mtakatifu, Bwana wa mabwana, mtakatifu, Mungu wa miungu, mtakatifu, hakuna kama wewe, uliumba mbingu na nchi. Rapakata.
You are holy, you are holy, you are holy. You are holy, you are holy. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni mtakatifu mahali hapa. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu.
You are holy.
You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Kwenye maisha yetu, kwenye ndoa yetu.
Wewe ni mkuu sana. Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, ndilo jina lako.
Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu.
Hakuna zaidi yako, wala atakuwepo milele yote.
Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu.
Unadumu enzini, mamlaka yako ni wewe peke yako, wewe peke yako, bahari ya Shamu,
Wewe ni mtakatifu. Wewe umekaa mahali palipo umezingirwa na malaika, harufu nzuri ya manukato inapanda mbele zako, harufu ya utakatifu, harufu ya utakatifu, harufu ya utakatifu.
sita. Kuna mtu aliandika, alikaa kikao na wazazi wake kwamba apitie kwao? Hapana, eh? Kwa hiyo ni mpango kamili wa nini? Kama amekuokoa ulipopita na ulopo na unapoelekea na vitu vyote, ramani ya maisha yako anayo nani? Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hakuna sababu yoyote ya kufanyeje ya kuwa na stress. Haleluya. Sasa ukisoma mstari wa 26 napokaribia kuahirisha, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sema kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu.
Sema kwa sura yetu.
Kwa sura yetu.
Lengo ni nini? La sura, la mfano na kwa sura. Lengo nalipata. Wakafanyeje? Wakatawale. Kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kutawala nini? Ulimwengu, si ndio eh? Kwa hiyo ni hivi, kutawala ulimwengu, kuna watu wanatawala hapa, kuna watu wanatawala, kuna watu vitu vinawatawala. Vingine ni vibaya, si ndio eh? Sasa ili uweze ili kutawala kuendelea ama ukutawale, usitawaliwe na vitu vibaya, lazima we uwe ni kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu hiyo sura na mfano wa Mungu ilivurugwa kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, si ndio eh? Sura na mfano wa Mungu, kama hujaokoka unapokea sura na mfano wa Mungu kwenye roho yake. Kwenye nafsi yako sasa, kama haijakarabatiwa sasa, kwa sababu wewe ni roho, nafsi na mwili. Kwenye nafsi yako, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu yenye kumpendeza, ndio ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, si ndio? Hapo niko kwenye nafsi yako hapo. Ukienda mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, myajue mapenzi ya Mungu yaliyo matakatifu, makamilifu na ya kufanyeje? Na ya kumpendeza. Yaani nafsi ni ya kugeuzwa. Sasa ukija kwenye mwili sasa, mwili huu ambao roho imeokoka, nafsi imegeuzwa, umebaki mwili. Mwili ni Wagalatia 5 mstari wa 24. Sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 24. Na hao walio Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Sasa hapo mtu sasa hapo mtu wa Mungu sasa hapo anakuwa yani utawala ni nini? Lakini kama roho imeokoka alafu nafsi haijakarabatiwa, mwili hujasulubishwa, bado kuna dunia unasumbua kwenye nafsi na mwili. Huyo mtu uwezo wake wa kutawala na yani sura na mfano wa Mungu itabaki rohoni tu iliyozaliwa mara ya pili, lakini kwenye nafsi na mwili hakutakuwa na ile nguvu, haitapita kwenda kuathiri nafsi na mwili ili iathiri mazingira yako yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utagundua kwamba kwenye wokovu hakunaga kwamba nikae nusu Alafu nikae na huku. Yaani ukikaa hivyo hamna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya upya nafsi, alafu unakarabati mwili. Mwambie jirani yako unafanya upya nafsi yako.
Unafanya upya nafsi.
Mwambie jirani yako unafanya upya nafsi yako.
Unafanya upya nafsi.
Mwili wako unausulubisha.
Mwili wako unausulubisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutaona hapa duniani hakuna ujanja ujanja. Ni kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu akaweka nukta. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kwa sura na nini?
Na kwa mfano wake.
Mungu akasema shetani, yani mimi shetani nimekuumba, huwezi nichezea. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitakuja katika Yesu Kristo kwa mbele huko, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nasoma andiko la pili. Imebaki la tatu, la nne. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naomba hiyo saa 10 na ngapi nilala, leo nimelala, leo nimelala leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilipata muda kufanyaje? Nikaamka tukaanza kuomba lisali moja. Bwana Yesu asifiwe. Rebora bashaba yeke borokosia kwa damu ya Yesu. Eleva ya balaba. Nikasikia nilichofanyaje? Nilichosikia ndio ninachosema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma kwenye Yeremia sura ya ngapi? Ya 23 mstari wa 18. Inasema maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kufanyaje? Na kulisikia. Ni nani aliyesikia neno langu na kulitia moyoni? Yes. Yaani lazima ukiwa duniani uzoelee ratiba ambayo itaenda kuwa ya yaani haina mwisho kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hayo maisha uyaanzie hapa duniani. Haleluya. Kule kuna wazee, sema wazee. Alafu wako 24 mchana na wanasujudu mbele zake mchana na nini? Hakuna anayesema kiuno, mgongo, misuli, shingo inakaza, malaika nani? Wale wakuwa mbele pale hawana story. Eti imekaza. Hakuna. Yaani alafu kuna hao wenye uhai wanne hao. Mara kwa mara. Haleluya. Mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Ndio maana utaitwa mwili wa marehemu, lakini wewe watasema alishaondoka. Kwa hiyo mwili wako, uambie mwili wangu uniwezi.
Mwili wangu
Ninakumudu. Huwezi nichezea.
Huwezi nichezea.
Yaani ninakutawala.
Yaani nakutawala.
Yaani ninakumudu.
Yaani nakumudu.
Mwili wangu ninakumudu.
Mwili wangu nakumudu.
Ninakutawala.
Ninakutawala.
Yes. Takatifu, takatifu, takatifu,
Takatifu, takatifu.
Sasa Yesu akaamua afanye maajabu. Akaja duniani, shetani hakumuelewa. Akafanya fanya vurugu, hakuelewa vizuri. Alichokosea akamruhusu afanyeje? Auliwe, asulubishwe. Hapo alikosea. Kwa sababu kufufuka ilikuwa ni lazima. Yaani angejitahidi amzuie zuie asifanyeje, asichochee, asimuingie Yuda. Yaani mpaka akamuingia na Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kumbuka mkesha, yaani kati ya mahali utakiwa usinzie ni mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mkesha ukisoma Luka 6 mstari wa 12, Yesu akakesha mlimani usiku kucha mpaka asubuhi. Kulivyoamka alikuwa na wafuasi wengi, akachagua 12. Moja Petro, sio alifanya. Akamchagua mpaka na Yuda kwa maombi ya usiku kucha. Usiku nini? Kwa mkesha usiku ni wakati wa kukuta, yani ni wakati wa kuomba yale mambo yani yale ya muhimu kwenye kusudi lako hapa duniani. Yesu bila wale 12 hii injili ingetufikia. Lakini wale watu waliwapata kwa kunani? Kwa kufanya walioanguka 12 niletee hapa. Hakuna wengine wataanguka, ni roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikesha mbinguni akasikia, akawa anaandika. Petro akaandika. Akawa anasikia kulivyoamka asubuhi akuumiza kichwa fulani na fulani na fulani fulani. 12 akawaita. Wengine wote nendeni. Sasa jiulize, alichagua Yuda mmoja, angechagua Yuda 10 alafu wale wawili ndo yuko Petro labda na Yohana. Hiyo huduma ingeenda, maisha yake hatima injili ingetufikia. Leo usiku ni wakati wa kufanyaje? Wa kupanga na kupangua yale ya muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ikifika saa ya maombi uombe vizuri. Haleluya. Uombe kwa sauti ikifika saa ya kuomba. Na nimepewa maombi mawili, nimeyasikia nikaandika tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna specialties, yani kwenye udaktari kuna kila daktari anahubiri wanao specialize Mwingine amesomea macho tu. Kwa akija shida ya macho ndo ataitwa, atafanya mambo ya macho macho macho. Mwingine ni mifupa tu, ukimpa jicho hawezi. Ndipo Roho Mtakatifu alivyogawa kwenye mwili wa Kristo. Hata wewe uliopo hapo una neema yako leo, sio ya kwangu, haifanani ya kwangu, haiwezi kuwa ya kwako, ya kwako haiwezi kuwa wangu, lakini wote tunafaidiana kwa ajili ya nini? Ya kujenga mwili wa Kristo.
Amen.
Haleluya. Basi ukishaelewa hilo, hawezi kuwa mtu wa vita na karama na vipawa na utumishi wa watu, hawezi kimbizana na watu. Utatamani kufanana, utataka kufanana kama fulani, hata kama ana upako, unaona Mungu anamtumia, utataka kufanyeje? Wewe utamwambia tu Yesu,
Yes.
natamani kufanana na,
Wewe mani kufanana nawe
natamani kufanana siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu.
siku zote maisha, siku zote
2 mstari wa 29. Maandiko mengine nitasoma kichwani kwa sababu ya muda. Hawa ni watu walimfuata Yesu akasema eti mwanamke mmoja alikuwa na mume wa kwanza akafariki, akaolewa na mume mpaka akafika 7. Eti siku ya mwisho atakuwa mke wa na Yesu akaambia kwenye sura ya yani wao walikuwa vichwa, ndio unajua nafsi ambazo hazijakarabatiwa zina maswali ya zina fikra fulani za tunasema za yani za kijinga. Haleluya. Yesu akaambiaje? Mwapotea. Mathayo 22 mstari wa 29. Kwa kuwa hamyajui nini?
Maandiko.
Sikia sasa hapo somo linaendelea. Sijatoka, siko off key, yani niko kwenye key. Haleluya. Sijapoteza mlengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu shangaa eti Yesu yuko nao alafu anaambia eti mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Sapa la
Sio kwa sababu mimi nipo.
Empratosia pale.
Hamyajui. Unaona maajabu ya maandiko. Yaani mtu anaweza akapotea sio kwamba hajaokoka. Hawajui nini?
Nani?
Hawajui maandiko. Ndio maana Biblia sio kitabu kile cha kama ulichokuwa unafundishwa cha hesabu unaona hesabu ni ngumu. Biblia ni kitabu cha miujiza, yaani cha ajabu. Haleluya. Haleluya. Yaani Biblia ilikuja ili uichukue maneno ya Mungu kuyahamishie moyoni. Kwa sababu moyo wa mwanadamu uliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alishafugaga kuku, kuna zile mashine unaweka mayai sijui ni nini alafu vifaranga vinatotoka. Inaitwa incubator, anaitwa nini? Sasa neno la Mungu hili andiko kwenye Biblia. Kuna ambayo Roho Mtakatifu anataka wewe unayatoa huku unaweka moyoni. Kwa sababu ukisoma Zaburi ya 119 unaandika Zaburi ya 119 mstari wa ngapi? Wa 130. Biblia ya Kiswahili inasemaje? Kufafanusha kwa maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Lakini tafsiri leo tafsiriwa ni kutoka kwenye Kiingereza cha King James Version. Imesema Zaburi ya 119 mstari wa ngapi? 130. Kuna mtu ana King James hapo anisomee sentence neno la kwanza na la pili. Nasoma mwenyewe. Inasema the entrance of your word gives light. Yaani kuingia kwa neno lako kunaleta nini? Nuru. Kwamba neno litakuwa litoke huku kwenye Biblia, uliingize moyoni mwako ili kutokee nuru kwenye maisha yako, yaani kuwe na light. Nuru parake light. Hii ni na nini? Nguvu, yaani energy, light, nuru ya neno la Mungu ndio nguvu inayoleta badiliko. Kwa hiyo neno ukiliacha huku ukiwa unalijiajia tu na kama kuku anakunywa kunywa maji. Kuku alishamaliza kunywa maji. Lazima una ratiba ya kutulia mezani, yani unapokuwa mwenyewe. Mwambie Roho Mtakatifu, umesema kwenye Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno utakalo katika kinywa chako. Ninaposoma neno lako sasa niongoze, nisaidie, nipate kula mtu wangu wa ndani aishi. Amen. Unaanza kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu hakusema mnapotea kwa sababu mimi nipo. Mnapotea kwa kuwa hamyajui nini?
Maandiko.
Maandiko yaliletwa kwa sababu gani? Mistari yangu inazidi kupungua. Zaburi ya 82 Zaburi ya 82 mstari wa ngapi? Wa 6 na wa 7. Zaburi ya 82 mstari wa 6 na 7, wa 6 na wa 7. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu nyote pia. Kwa hiyo mtu aliokoka si mwana waliye juu, si mwana wa Mungu. Si ndio? Lakini cha kushangaza mstari wa 7, lakini mtakufa kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo punguza kwa chini kidogo, endelea kupiga lakini kwa chini. Lakini mtakufa kama nini? Sasa ili kuondoka kwenye kuwa japokuwa ni mwana wa Mungu, usije ukageuka ukafa kama mwanadamu. Yesu akasema akija akihubiri akiacha, ndo akavuvia watu tokea Agano la Kale. Kipindi kile Musa akaandika vitabu, akaona mpaka wakati Mungu anaumba Musa, huyo Musa aliandika kitabu cha Mwanzo mpaka cha vitabu vitano vile, si ndio?
Yes.
Yaani mpaka kufa kwake Musa mwenyewe akaandika. Yaani ndio ujue mtu aliyotembea na Mungu alikuwa nani? Yaani mpaka jinsi anavyokufa anaandika akiwa yuko hai. Kaandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Yesu akaona ili watu wasipotee lazima niwaletee maandiko yenye uvuvio. Yaani niweke kwenye maandishi, lakini watakaoamua kuyaingiza moyoni mwao itoke kama nguvu ya kuathiri maisha yao. Ndipo tunakuja kwenye kipengele cha kufanyaje? Sasa ili unaingizaje maandiko? Lazima mtu akutafakari. Ukishasoma unatulia, unaanza kuzungusha zungusha, unakumbuka kumbuka, unawaza waza, kama unaanza dakika 5, siku nyingine unaanza dakika 10. Hiyo ndio njia ya kuhamisha kilichoandikwa kwenye Biblia ili kifanyike mwili kwenye maisha yako, kwa sababu neno akafanyika mwili ndipo tukaona utukufu wake. Neno linalobaki hapa saa nyingine halijafanyika mwili kwako. Ndio maana saa nyingine unaweza kushangaa kitu lakini liingie ndani, na sio unalitafuta wakati una kiu. Kwa kupigwa kwake nimepona. Yaani kuna kaugonjwa ndio unaenda unashtua shtua. Hilo andiko unatakiwa uwezi jifunza kuogelea ukiwa umezama. Kusanya maandiko tena sana mambo ya afya, tafakari, yazungushe kichwani, iingie izame mpaka hata siku ugonjwa ukitaka kuja na uhitaji ndio kutafuta Biblia. Ile andiko Roho Mtakatifu. Thank you Holy Ghost. Yohana 14 mstari wa 26. Hiyo lazima nisome. Nilikuwa sijaandika lakini ukikumbushwa lazima ufanyeje? Usome. Sikia Roho Mtakatifu anachofanya. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sema na kuwakumbusha.
Na kuwakumbusha.
Unajua kuna tofauti ya kukumbusha na kumwambia mtu.
Yes.
Hivi nikwambia nimekukumbusha ni kitu ambacho ulikuwa nishakwambiaga au ulikuwa unakijua.
Yes.
Sasa Roho Mtakatifu anachofanya kazi yake ni kukukumbusha, ambayo Yesu alisema. Kwa Roho Mtakatifu anachofanya atakumbusha kile ulichosoma. Akikurehemu sana anaweza akakumbusha, yani tena hapo labda ni rehema tu. Kuna siku, kuna juzi juzi kuna kitabu ndio kiko njiani, nilikuwa naomba nikaambiwa nikiandike. Sasa kwenye kule kuandika ile kitabu nikawa nashangaa. Naandika naandika nasikia nasikia naandika naandika. Yaani maandiko mengine hata ni sijui na miezi mingapi sijawahi kuyanani wala lakini hilo linakuja nalitafuta na yaani nasikia nasema mbona nilikuwa sijapanga? Yaani sio kitu menani Roho Mtakatifu kisa nishafanyeje? Nishasomaga huko nikapita.
Nishasomaga. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Sapala katose.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu akasema ili usife kama mwanadamu. Yesu akaamua kuleta neno. Lakini neno litabaki kwenye Biblia mpaka utakapolihamishia moyoni ndipo litoke.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa mtu unakaa hivi ukianza tu kutafakari, mwenyewe aliutoa udhaifu wangu, akachukua magonjwa yangu, adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ukawa unaongea, unakaa unatulia mpaka inakuja. Kuna kipindi nilikuwa namoga kichwa mpaka na hicho kichwa siwezi kukisikia tena. Kilikuwa kinapiga vibaya, nikachukua andiko fulani nikaanza kufanya hivi. Nikaishia usingizini. Mpaka na leo tunavyoongea iko kichwa sijawahi kukisikia. Aina hiyo ya maumivu.
Amen.
Yesu kwenye Mathayo sura ya 8. Mstari wa 16 na wa 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 na 10 na ngapi? Wa 16 nasoma. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa nini? Kwa neno lake. Kwa neno. Sijui mnanielewa kwa nini?
Kwa neno.
Kwa ile neno liingiza ile maumivu, kama lazima ilikuwa ni roho, ilibidi ifanyeje? Kwa sababu neno limeingia, lazima pepo ifanyeje? Itoke. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Ili litimie andiko la neno la nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu. Lakini aliwatoa pepo kwa neno. Kuna kipindi nilikuwa nimeokoka mwanzoni mwanzoni, bado nilikuwa hata sopoporokota yeka parakati. Hiyo nilikuwa sijapokea hiyo.
Lakini nilikuwa nakula neno isivyo kawaida. Nyumba za kupanga huko mara sijui nini umeanua nguo zangu sijui kitu gani. Nilikuwa nafunga madirisha, naweka kanda masikioni, redio za kimachinga naweka na headphone natulia miaka 2005 2006 nikiwa A level huko. Mimi sio mzee sana. Ni miaka hiyo 2005 na 6 ndo nilikuwa namaliza kidato, nakaribia kumaliza kidato cha 6. Kwa hiyo mimi si wa zamani sana, zamani. Sasa siku nikaa nimekula neno, nimekula neno, nimekula neno, nimekula neno, nimekula neno. Safari ya wana Israeli jinsi wanavyoingia pale, walivyotesekea Misri wakati wanatoka, naendelea endelea. Nikasikia ugumu sio wa kawaida, nikalala kitandani. Sio ugumu wa kawaida kimwili. So unajua unaweza kusikia ugumu kiroho, kuna namna unasikia. Nikajinyosha kitandani namna hii. Nikasikia likitu, yani likitu linafumuka linatoka hapa. Hiyo ni deliverance kwa neno. Hamna nini wala hata ropo. Nilikuwa sijanena kwa lugha, nilikuwa maombi yangu ya kawaida ya Kiswahili hicho unachokijua na Kiingereza. Ndio usifanye mchezo na nguvu ya neno wewe. Agano la Kale kunena kwa lugha kulikuwa kujaingia, lakini kulikuwa kuna Elia, kuna Elisha. Elia akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu na ushuke moto kutoka wapi? Usifanye mchezo wewe. Neno.
Yes.
Kunena kwa lugha kumekuja Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maombi lazima ubalansishe na neno. Kwa akawatoa pepo kwa neno. Kwa neno nilikuwa nimekula likaniingia, pepo nyingine zifanyeje?
Ilichomoka.
Sasa zitakaaje? Neno limeingia. Kwa Yesu alichofanya Yohana 10:35, 34 na 35. Baki andiko moja tu hapo. Tena neno nadhani la kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ili watu wawe miungu, japokuwa nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 34. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiwa na neno la Mungu. Umeona? Mstari wa 35. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la nini? La Mungu. Kwa hiyo Yesu ili wewe usife kama mwanadamu, lazima mara kwa mara uwe unajiwa na nini? Na neno la Mungu. Kwa njia ya nini? Hiyo kusoma, kutafakari hivyo. Manake unazidi kuongeza, yani uungu unazidi kutamalaki nafsi yako na mwili wako. Roho yako simeokoka kwani tunazozi nayo. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, niko ndani ya muda. Bado dakika 25. Yaani dakika 25 nataka saa 10 kamili nimalize. Hivi ni saa 10 itakuwa saa 11. Saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Naongozwa na Roho. Haleluya. Mmenielewa? Kwa ili msife kama wanadamu, japokuwa nyie ni wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Inakuwaje mwana wa aliye juu anaweza kafa kama mwanadamu? Kwa sababu hajaruhusu maisha ya kila siku ya kujiliwa na neno la Mungu. Yaani limuingie, kwa ndio maana anabaki katika hali ya ubinadamu. Lakini Yesu akasema kwenye Yohana 10:35 pale, ikiwa aliwaita miungu, yaani wewe ili ufanye kazi kama Mungu hapa duniani. Farao Yesu Mungu akamwambia Farao, akamwambia Musa, ninakutuma kama nani? Kama Mungu kwa Farao, ili wewe kwenye afya yako uwe kama Mungu, kwenye maisha yako utawale kama Mungu, yani kwa sura na mfano wa Mungu. Kule tulipotokea kwenye mwanzo, lazima uwe kila siku mara kwa mara, yani ufurikiwe, uwe unajiliwa na neno la Mungu, uwe unajiliwa na neno la Mungu. Neno la Mungu linakujalia. Mambo mengine utashangaa natoa njia, kumbe ni nini? Kumbe ni ile nguvu ya Mungu, ile nuru iliyong'aa toka gizani, wala giza likuiweza, wala giza litaiweza. Inakuwa inatokea ndani yako, inatoa mwanga kwenye maisha yako.
Amen.
Lazima ujiliwe na neno la Mungu na mfano wa Mungu.
Na kwa mfano wa Mungu.
Sura na mfano wa Mungu. Ukishaokoka lazima uwe mtu wa mara, yani sio mara kwa mara. Yoshua akaambiwaje?
Sapalakatosieta.
Mchana na usiku eti.
Yes.
Yaani ukiamka asubuhi, umeamka usiku, umeomba, umesoma neno.
Santa parande rebele.
Asubuhi mchana, yani Yoshua akaambiwa kwenye Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana.
Naona vyombo mpaka
Nikakwambia unavyotafakari ndipo unaleta ile neno kwenye incubator ya moyo wako ili ufyatue, lizaliwe, itoke kama nuru.
kuomba. Una neno ndani yake.
Yaani si neno laingia kawaida, lakini unavyotafakari linapenya, ni kama chakula.
Sapalakatosi.
Ukifanya hivi unaweza ukala mahindi usitafune, ukienda chooni atatoka hujapata kitu, lakini ukiyatafuna kuna virutubisho vitanyonywa.
Ebrantosia. Parande. Sebele.
Ndivyo hivyo kwenye neno. Hii unasoma, ukishamaliza unaanza kuenza zile move zako.
Salamakato.
Kama pia unijue we, sogea hapo. We unijue. Unasikia zile move zako zile. Toka. Yule jamaa anaye tafsiri. Wewe. Yaani umetoka sehemu hiyo maana ulikuwa unapita tu ile tu isiwe dhambi.
Kwa sababu kuna sura nisiposoma kwa siku namwambia Mungu nisamee leo sijasoma neno nilivyo, yaani natubu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwangu naona hiyo ni yaani ni kosa la jinai. Nataka nisome kurasa 4. Nikisoma 2 na nifanyeje? Hata kama ndio unakupa unasoma Roho Mtakatifu anakuangalia, anakurudisha, anakuleta huku. Unajua kuna sani kama wiki hapa nilikuwa niko kwenye Zaburi ya 34. Ule mstari wa 9, mstari wa 10 na wa 11, yani au niachi. Kuna ukisogea una yani kama hivyo. Sasa hapo lazima unajiliwa na nini? Kwa ujanja ujanja wa kujifanya ni Biblia unafungulia tu kama tunavyokutajia hapo, afu nyumbani kwake hizo biashara hauna za kila siku. Ah, sio wewe. Huyo mtu anaiwa atakufa kama nani? Kama wanadamu wengine. Ikija ile miaka ile sukari inayotembeaga kwenye ukoo, ile pressure inayotembea kwenye ukoo, ikifika mtu miaka 60, basi sinamjia mtu ile stroke inayomjiaga mtu kwenye miaka ya nani? Si ameokoka lakini neno hajaweka moyoni. Yaani ikija tu inafanyeje? Kwanza inakutishia, yaani wanakuotesha kwenye ndoto kwamba umepata, ukiamka. Sasa mbona wewe ujiliwe na nini? Neno ni silaha. Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama moto na kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande? Utasema Bwana majeshi uko wapi? Anasema neno langu ni kama moto. Mimi ni moto ulao. Liko moyoni mwako au liko kwenye Biblia? Mwambie jirani yako, amisha kila neno.
Amisha kila neno linalokufaa roho na kuongoza.
Linalokufaa roho linalokuongoza. Lihamishie moyoni.
Lihamishie moyoni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Alafu nikwambie kitu. Kuna aina ya chakula hiki cha kiroho kama hicho unaona. Kuna aina ya mafundisho. Ukiona Roho Mtakatifu anayapitisha kwako, anapitisha mahali. Kuna watu ndio nimekwambia, kuna wengine wamepewa kupasua jicho, wengine masikio. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni madaktari wa meno tu. Kuna watu hasa neno ambalo watumishi ambao wamelisikia wakaja wakasema, ile ndio neno ambalo Roho Mtakatifu anakuandaa kwa anakuja mbele yako. Maana kuna kitu inaitwa prophetic teaching. Kuna watu wamepewa prophetic teaching. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akikwambia kitu unaweza kuona hajatetemeka, hajafanyeje. Sasa usikifanye afu subiri miezi inayokuja mbele, ndipo utaelewa, yule mbona kama nabii. Hicho sio nabii. Neno la Mungu lenyewe linavyotoka kwa wakati, huo ndio unabii wenyewe. Kuna unabii wa kila aina, kuna staili tofauti tofauti.
Ribababababa, ribabo ikabo seketore, ribabo saka, ikabo saka nabo, iko Mungu anatembea, uwepo wake anatembea, iko nguvu inainua watu, iko nguvu inaponya, iko nguvu inatakasa, iko nguvu inahuisha, iko nguvu ya ajabu. Uweza unatembea, hela zinatembea, yuko mwanamke anainuka, yuko mwanamke anainuka, yuko mwanamke anainuka, yuko mwanaume anainuka, yuko mwanaume anaponywa, yuko mtu anapokea neema, yuko mtu anapokea rehema, yuko Roho Mtakatifu, uwepo wake unatembea, rehema zake zinatembea, hekima yake inatembea, yakosaka rabo saka yabo rabo seketekete rabababababo yakatakata yakaboriko saka rababababosa yabosakarabo yaboribobosa yarababoseke yakatarabo yaboribosa yakadarabosaka. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, oh Yesu nakupenda. Karamaseta rabosa. Yesu nakupenda.